Tunamshukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Edward Mgaya kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu MUCE au Mkwawa Chuo Kikuu kwa kukubali kuacha shughuli zake zote na kuja kujumuika nasi katika hafla hii ya vijana wetu wanapohitimu elimu yao ya msingi kidato cha nne. Elimu hii ni ya msingi sana kwa sababu kutoka elimu ya kidato cha nne ndipo unaweza ukafanya au ukapata elimu mbalimbali. Bila elimu ya kidato cha nne huwezi ukapata elimu nyingine ambayo inatambulikana katika nchi zinazoendelea au zilizoendelea. Kwa hiyo hongereni sana vijana kwa hatua ya elimu mliyoifikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuwashukuru wazazi na walezi wa vijana hawa. Wazazi na walezi wa vijana hawa wamekuwa ni chachu ya maendeleo kufikia vijana kufikia hatua hii ya leo. Kila kitu ambacho watoto hawa walikuwa wakiomba kwa wazazi na walezi wao, wazazi hawa na walezi walitimiza wajibu wao kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata yale mahitaji waliokuwa wanaomba, ili hatimaye waweze kufikia lengo lao la elimu, na hatimaye leo hii vijana hawa wanahitimu elimu yao ya kidato cha nne. Wazazi na walezi, hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wazazi hawa wamekuwa ni wakarimu sana kwetu sisi kama taasisi. Wamekuwa wakitukarimu mara kadhaa. Kwa mfano, mwaka jana wazazi hawa walitukarimu sisi kama shule, walituchangia kiasi cha 500,000 kwa ajili ya ununuzi wa kompyuta. Si hivyo tu, na mwaka huu kutokana na matokeo ya kidato cha pili na kidato cha nne, wazazi hawa wamekuwa wakarimu kwetu, waliweza kutushika mkono kama walimu, kututia moyo kwamba tuendelee kupambana na adui ujinga, kuwatoa ujinga hawa vijana ili wawe vijana ambao watalifaa taifa lao la Tanzania kwa maisha ya leo na maisha ya hapo baadaye. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazazi kwa ukarimu wenu, na tunaomba mzidi kuwa wakarimu pale ambapo tutakuja kuwaomba tena. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kitaaluma na miradi mbalimbali. Maendeleo ya kitaaluma, shule yetu toka imeanzishwa 2017 imekuwa ikifanya vizuri katika ngazi ya taifa na ngazi ya kimkoa kama inavyoelezwa kwenye risala ya vijana wetu, na tunaomba Mungu tuzidi kufanya vizuri zaidi ili tuweze kufika madaraja mengine, tuweze kufikia ufaulu wa daraja la kwanza tu. Kwa hiyo vijana wetu wanaohitimu katika shule hii wamekuwa wakienda kidato cha 5 na 6 na wengine wakiishia vyuo vya kati. Kwa upande wa maendeleo ya miradi, tumekuwa na miradi kadhaa, hususani tuna bustani ya mboga mboga. Mwenye macho haambiwi ona, ukitoka tu nje ya ukumbi huu ukiangalia upande wako wa kushoto utakuta kuna bustani ya mboga mboga ambapo tunalima tukiwafunza hao vijana wajue maisha ya kujitegemea. Nje ya maisha ya darasani kuna maisha ya nje ya darasa, ndipo wanalima mboga na hiyo mboga inaliwa na wao wenyewe. Lakini pia tumeweza kufanikiwa kuanzisha robo tatu eka ya shamba au bustani ya migomba na parachichi, ambapo tunatarajia baada ya miaka kadhaa tutakuwa tunapata matunda ya kutosha hapa hapa shuleni. Malengo yetu, tunamwomba Mungu aweze kutujalia zaidi, tuweze kufaulu zaidi, tuweze kuimarika zaidi kitaaluma kwa kuwa na ushirikiano wa kutosha. Kwa mfano, wakati mwingine vijana wetu tumekuwa na changamoto kidogo ya michango, malipo kidogo. Wazazi wakishawaleta watoto shuleni wanatuachia. Sasa mtoto kadiri ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni haki yake kupata elimu. Kwa hiyo hatuwezi kumrudisha mtoto shule kwamba kafuate ada. Ada ni wajibu wa mzazi.
Kwa hiyo tumekuwa na changamoto hizo, na wakati mwingine tunashindwa kuendelea vizuri zaidi kwa sababu ya changamoto ambayo baadhi yetu wazazi tukiwaleta watoto shuleni tunawaacha, tunawatelekeza. Hiyo ni kazi au ni mali ya mwalimu. Lakini vijana hawa wakiomba mahitaji madogo madogo wanapata, ila ada wazazi wetu, baadhi ya wazazi wanashindwa kulipa. Kwa hiyo inapelekea kuto kufikia baadhi ya malengo yetu ya kitaaluma. Na malengo mengine, tunatamani tuimarishe viwanja vyetu vya michezo. Michezo ni ajira, michezo inaimarisha afya ya watoto na michezo inaimarisha pia afya ya akili ya watoto. Kwa hiyo tuna malengo kwamba hapo baadaye tuweze kuimarisha viwanja vyetu ili vijana wetu wakiwa wanapata elimu ya nadharia, wakienda pia uwanjani waweze kucheza vizuri ili kuimarisha vipaji vyao kwa afya zao na kama ajira kwa maisha ya baadaye. Ndugu wazazi, naweza kusema poleni sana kwa yote, poleni kwa safari, lakini karibuni SHIM tuwasindikize vijana wetu katika hafla hii, hatima ya elimu yao ya kidato cha nne. Na Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.